Producer mkongwe kwenye kiwanda cha BONGOFLEVA P Funk Majani, huyu ni baba mkwe wa Marioo. Of course ameamua kuingilia kati bifu la Chino na Marioo. Hii ni kuonekana na kesi hii kama inawazidia sana, yani ugomvi wao sasa hautaki kuwepo na unawakera baadhi ya watu ambao wamewatangulia kwenye game. Hii nimeiona kupitia Instagram ya Chino baada ya kushare picha ambayo alikuwa ameshikilia kibunda cha pesa. Of course P Funk Majani akaja pale na kuandika kwamba naona bifu limeisha sasa, hakuna tena kuvutana vutana. Of course hii imemfanya Chino kuja kumjibu na kuandika kwamba hamnaga bifu kati ya kaka na mdogo wake, mkubwa wangu, yani hiyo hakuna kabisa. Wala wanaozungumza kwamba mimi na Marioo tuna bifu, hiyo ikome kabisa. Na kama mnafikiria kuna siku tutakuja kugombana, hiyo hakuna kabisa. Na hii tafsiri inaleta maana tosha kabisa kwa wale ambao walikuwa wanasema huenda Chino na Marioo wana mpango maalum madhubuti kabisa wa kutengeneza pesa, ndio maana hizi drama tunaenda kuziona kila kukicha. Na kama wewe ni shabiki wao, basi utakuwa unanielewa hiki ambacho nakizungumza. Sio mara ya kwanza kwa Chino na Marioo kuonekana kama wana tofauti, na sio mara ya kwanza kuonekana wawili hao wakivutana vutana mashati. Sio mara ya kwanza pia kumuona Chino na Marioo wakitupiana maneno, lakini mara zote nimeona Chino akiwa kimya. Yani hii ya sasa hivi Chino ameamua kuizima kimya kimya. Yani wanasemaga mkimbize mwizi taratibu, yani kama uendi kumbe unaenda. Ndio hiki ambacho kinaendelea kwa Chino na Marioo, na kupitia hiki ambacho alikiandika P Funk Majani, ina maana kwamba wawili hawa hawana tofauti, bali ni speed up ya kutaka tu kutengeneza pesa, lakini pia kutengeneza drama ambazo zinaendelea kuwaacha wabaki kwenye spotlight kama ambavyo imekuwa kawaida yao. Mimi naitwa Chance na hii ni 7 Update. Usiondoke kwenye kurasa zetu za Instagram, YouTube pamoja na X, zamani Twitter. Huko kote unapata update zetu. Asante, bye bye.